Kijiji cha Ngumbaro ambacho kiko katika wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro, na hawa ni baadhi ya wananchi au wakazi wake ambao wanaishi katika mazingira magumu na wametambuliwa na TASAF kama miongoni mwa kaya maskini. Baadhi yao wanaeleza changamoto ambazo wamekuwa wakikutana nazo katika maisha.
Mke wangu yeye ni kipofu wa macho, alikuwa mzima kabisa, lakini macho yalizima kwa ghafla, na watoto 8 na hao wajukuu watatu ambao wamezaliwa na binti zangu hapo nyumbani, niko nao mpaka hivi leo saa hii. Kwa hiyo naomba serikali yangu ya Samia Suluhu jamani, iniangalie mimi, nimefika nimekwama miaka 80 jamani, mingi kidogo nimekwama.
Katikati ya changamoto hizo, hata hivyo, kumekuwepo na matumaini ya kupata msaada kutoka TASAF.
Nikipata hela yangu kwenye TASAF napeleka kwenye vikoba. Nikiendelea nikipata hela yangu kwenye TASAF napeleka kwenye vikoba. Mwisho wa siku nikaja nikawa nimepata hela nyingi tu kwenye 600,000 700,000. Nikaleta mchanga. Kaanza mchanga huo kuanzia hii nyumba ina kama miaka 5 hivi kuanzia nianze. Nikaa nadunduliza kidogo kidogo na huku nafanya kazi zangu za mikono, nanunua nguruwe, nauza, naendelea hivyo hivyo mpaka nilipofikisha hii nyumba hapa. Bado nikaendelea, watoto wangu wakawa wanasoma soma kwa hii hela ya TASAF.
Katikati ya changamoto hiyo, viongozi kutoka TASAF makao makuu wamefika hapa wilayani Siha kwa lengo la kutathmini namna ambavyo mradi huo umekuwa ukisaidia kaya maskini kwa lengo la kuzinusuru kutokana na hali ngumu ya maisha.
Kwa hiyo juhudi ya serikali inaunganisha wadau wote wa maendeleo ili kuhakikisha kwamba tunazifikia kaya za watu ambao wana mahitaji maalum ili waweze kujikimu na kutoka kwenye umaskini. Na huu mpango umefanikiwa kwa kiwango kikubwa kupata rasilimali, na rasilimali hizo zimeenda kufanya kazi ambayo imebadilisha maisha ya watu.
Kijiji cha Ngumbaro kina wanufaika 65 na mkoa mzima wa Kilimanjaro una wananchi zaidi ya 40,000 ambao wananufaika chini ya mpango huo wa TASAF wa kunusuru kaya maskini. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.